Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio mengine kupata leseni za graphite na madini ya mkakati, madini ya cobalt, lithium, kinywe, nickel, rare earth elements pamoja na leseni 7 za madini ya dhahabu. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio mengine ni kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Shirika pia limefanikiwa kununua mitambo 15 ya uchorongaji maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ambayo ni mafanikio makubwa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, najua wewe unatembelea maeneo mengi ya wachimbaji wadogo. Naamini sasa utakuwa unaenda kifua mbele na kuonyesha kwamba shirika lako linafanya mambo makubwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mafanikio mengine ni kushiriki na kushinda tuzo mbalimbali zikiwemo tuzo za taasisi za umma.
Lakini jana ndio ilikuwa siku ya kufunga na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kati ya maelekezo aliyoyatoa kuna ambayo hayakustahili kuchelewa utekelezaji wake. Kwa hiyo leo ikabidi niamkie ofisi ya mkuu wa mkoa nikiwa na baadhi ya wadau wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa ajili ya kuweka mipango ya utekelezaji, na ikapelekea mimi kuchelewa. Kwa hiyo mgeni rasmi niwie radhi sana. Nichukue nafasi hii kukukaribisha sana hapa Kiwira. Najua msemaji wa kwanza ameongea yote mengi na mazuri, sina la kuongeza isipokuwa na mimi nikumbuke au nikumbushe, hata baada ya kukutembelea ulipoteuliwa pale Dar es Salaam, lakini pia kutokana na majukumu yako ya kusimamia shirika hili na taasisi zingine, uliwahi kufika hapa pia muda mfupi tu katika miradi ya shirika ambayo ulitembelea, pia uliwahi kufika hapa, na kuna vitu ulikuja kuninong'oneza vya kufanyia kazi, lakini hali unayoiona sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni hali tofauti na ile uliyoikuta hapa Kiwira. Kama mwenzangu amesahau kusema, miaka 4 au 5 iliyopita hii ilikuwa ni cost center, ilikuwa ni shimo la kula hela za serikali OC. Tunachukua hela serikalini tunaleta hapa kwa ajili ya kukipu watu ambao wanaangalia mgodi, mgodi wenyewe hauzalishi na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi hapa ni cash cow, sio ya shirika tu, lakini ya serikali pia. Hakuna miujiza iliyofanyika, hakuna mgeni Mchina au mtu mzungu yoyote aliyekuja hapa kubadilisha hii hali. Hii hali ilibadilishwa na Watanzania wenzetu unaowaona hapa, na hatukwenda mbali sana na hayo mwenzangu ameyataja uliotuambia kule Dar es Salaam, na hata jana nimechungulia, ulikuwa mgeni rasmi kwenye baraza la taasisi ya jiolojia Tanzania, ukarudia yale yale uliotuambia. Nikasema hawa wangekuwa wana bluetooth wangeyapata hata kutoka kwetu, maana sisi ndio ulituambia kwanza. Weledi, bidii, ubunifu na uaminifu. Sasa Mheshimiwa Rais ana R4, hiyo nashindwa kuiweka kwenye kifupi chake, lakini hayo ndio ambayo tuliyazingatia, ndugu mgeni rasmi, na tukawa hapa tulipo. Na ukipata muda na kikupesa popote, Ya hata dakika chache tu utaenda kujionea kwa macho yako mwenyewe ustawi pamoja na ajira. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani utakuwa umeambiwa leo hii umekuwa mgeni rasmi wa baraza la wafanyakazi wa shirika la madini la taifa, wakati sura ya shirika hili ni tofauti. Ni shirika ambalo sasa hivi linajitegemea 100%. Hii mikakati ilipangwa na iliwekwa kupitia jukwaa hili la baraza, kushirikishana mawazo, mipango na kupeana mrejesho wa utekelezaji. Na siku zote tulikuwa tunaahidi kutoka kwenye utegemezi wa serikali, mtakumbuka. Tukaanza na kuondokana na OC, huu ni mwaka wa tatu. Tukapanga tena kutoka kwenye Lawson, na mwaka huu tangu Julai, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujachukua senti yote kutoka serikalini kwa maana ya mshahara. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana na nikushukuru kwa kuendelea kuwa na sisi. Wengine hapa hamjui, lakini kuna vitu vingi sana tunajadili na naibu katibu mkuu kwenye personal level vya kuboresha uendeshaji wa shirika hili, lakini pamoja na msaada wake wa intervention mbalimbali. Kama walivyotangulia kusema, wewe umekulia shirika, umekulia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kuna changamoto nyingi mbalimbali tulikuwa tunazipata na ambazo tumekushirikisha, umeweza kweli kuweka sauti yako na tukasonga mbele. Kwa hiyo pia na hilo tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, basi naomba nikukaribishe kuongea na hadhara hii ambayo ina kiu kubwa ya kukusikiliza ili iweze kuchota mengine kama ambayo tuliyachota na tukayatekeleza tukafika hapa tulipo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Jamani, habari za asubuhi. Mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi STAMICO, Shirika la Madini la Taifa, ambaye ndiye pia mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo, katibu wa Baraza la Wafanyakazi na naibu katibu, katibu wa TAMICO, katibu mkuu wa TAMICO na katibu wa kanda ya nyanda za juu kusini wa TAMICO, wajumbe wa baraza la wafanyakazi, wageni waalikwa, akiweko ndugu yangu Mwilu kutoka Wizara ya Madini, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala, Wizara ya Madini, mabibi na mabwana, solidarity. Sijui mwenyekiti kama kuinuka kusimama kwangu hapa kumewatia ubaridi. Solidarity, mshikamano daima. Na wasalimu kwa salamu yetu ya kawaida, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupatia fursa ya siku hii ya leo kutuwezesha kufika kwa ajili ya mkutano huu wa baraza la wafanyakazi. Ninaamini kwamba wengi kama sio wote tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali ili kufika hapa kuhudhuria kikao hiki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandiko ya dini yanasema shukuruni kwa kila jambo. Sasa unaweza ukashukuru kwa jambo, kila jambo, mengine ambayo yanaweza kawa hayafurahishi sana, lakini kwa hili la kulindwa na kupatiwa fursa na uhai na afya ni jambo ambalo linafurahisha. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo, ndugu mwenyekiti, niruhusu kabla sijaanza hotuba yangu ya ufunguzi ambayo mmenipatia heshima ya kuja kushiriki nanyi katika shughuli hizi za ufunguzi wa mkutano muhimu sana wa Baraza la Wafanyakazi wa Shirika la Madini, yani STAMICO. Basi nimshirikishe Mungu katika zoezi hili. Naamini kwamba Baraza la Wafanyakazi wa STAMICO pia mnaamini katika Mwenyezi Mungu. Katika hilo nataka niwaombe tusimame pamoja tufanye dua ili niweze kupata fursa ya kuendelea. Basi tumshukuru Mungu. Tuinamishe nyuso tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa rehema, neema, fadhili na upendo wako ambao umeturuhusu sisi kwanza kuwa na jukumu hili la kufanya kazi ya kusimamia rasilimali za madini ya nchi hii. Nafasi hizi wangeweza wakapewa watu wengine. Tuko zaidi ya Watanzania milioni 60 na tunaamini kwamba wako wengine wenye uwezo mkubwa, lakini rehema zako zimetuchagua kwamba kwa wakati huu iwe ni zamu yetu. Kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana, na pia tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kuwepo mahali hapa tukiwa na afya njema. Tutakapokuwa tukiendelea na mkutano wetu, tunaomba ukawe nasi. Nianze kwanza na meza kuu, zawadi shika ukawagawia, lakini nazo hizi zawadi pia Shadoro, kwa ruhusa yako, wakati tunaendelea unaweza ukazigawa, wakati naendelea kugawa tu zawadi. Nimekuja na zawadi kidogo, Mheshimiwa mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, kwa ajili yenu. Ndugu mwenyekiti, ni declare kwamba narudi sasa kwenye kile nilichotumwa kuja kusema. Ni declare kwamba ni mara yangu ya kwanza kuongea na kusanyiko kubwa la wafanyakazi wa STAMICO tangu kuteuliwa kwangu. Sio wafanyakazi wa STAMICO, baraza la wafanyakazi wa STAMICO, mara yangu ya kwanza. Pamoja na kuwa nimeshaongea na wafanyakazi wa STAMICO, lakini baraza la wafanyakazi wa STAMICO ni mara yangu ya kwanza tangu kuteuliwa kwangu katika wadhifa huu. Ndugu mwenyekiti, ninapenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana kwa mshikamano wenu mkubwa ambao umepelekea shirika kuwa imara wakati wote. Hili ni jambo ambalo linahitaji kupongezwa sana. Ni imani yangu kuwa mshikamano huo utaendelea, sababu ni jambo moja kuwa na mshikamano, lakini ni jambo Nzuri na kwa ufanisi. Ndugu mwenyekiti, Shirika la Madini la Taifa linaweza likawa sasa hivi halijafikia kule ambako lilikusudiwa, lakini mabadiliko yanayofanyika ambayo mmeyataja mafanikio yake baadhi hapa ni ishara na ushahidi kwamba tutafika, na hilo linahitaji mshikamano na utekelezaji wa juhudi sana wa shughuli. Serikali inatambua na kuzingatia kuwa mikutano ya pamoja inayowashirikisha watumishi katika kupanga mipango ya taasisi, kujadili maendeleo, kuainisha changamoto zinazojitokeza katika taasisi na kuzipatia ufumbuzi wa pamoja. Kutokana na umuhimu wa mikutano hiyo, Ofisi ya Mheshimiwa Rais ilitoa agizo linalojulikana kama Agizo la Rais namba 1 la mwaka 1970 linaloagiza uwepo wa mabaraza ya wafanyakazi katika taasisi zote za umma ambayo STAMICO ni sehemu yake. Hii inaonyesha umuhimu na uzito wa jambo hili. Kwa hiyo kila mjumbe anatakiwa kutumia fursa ya ujumbe wake kutekeleza majukumu yake kwa dhati, ufanisi na kuwawakilisha wafanyakazi wenzake na kuwashirikisha pia wafanyakazi wenzake kuhusu mambo yanayojadiliwa na uamuzi unaotolewa katika mijadala yetu. Ndugu mwenyekiti, tumekuwa tuna mambo yale tunaita business as usual. Tunakaa kwenye vikao tunajadili mambo makubwa kabisa, tena tunaweza tukayajadili kwa wakati mwingine kwa jazba, lakini tukitoka tunayaacha yale mambo pale pale au tunayabeba katika uzito mdogo. Ni matumaini yangu kwamba wajumbe walioteuliwa wameaminiwa na wafanyakazi wenzao kubeba maono na kuwafikishia maamuzi ili kuongeza ari, lakini pia kuongeza ufanisi katika utendaji wao wa kazi. Katika hili kila mjumbe namtegemea awe huru kuchangia bila woga. Tunapokuja kwenye mabaraza haya ni eneo huru, wala kuhofu jambo lolote. Masuala yote kwa lengo la kujenga na kuboresha maendeleo ya watumishi wa shirika kwa ujumla. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, ndugu mwenyekiti, kutaongeza ufanisi na tija ya utendaji wa shirika la madini. Na unavyofanya hivyo unaongeza pia ufanisi na maendeleo ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti, kutoka katika hotuba yako na iliyotajwa pia na mtangulizi wako ambaye alisema kwa niaba yako, umetaja mambo mengi na kutekeleza katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24 na huko nyuma pia. Mafanikio hayo ni kitu cha kupongezwa. Nataka kusema kwa dhati kabisa kwamba ninawapongeza na niseme mwenyekiti, mimi ni mmoja wa watu ambao wanajivunia mafanikio hayo. Inawezekana mheshimiwa mwenyekiti, sina role yoyote sana, lakini hata ile bahati ya kupewa kwamba wewe utakuwa Alafu STAMICO ikafanya, basi na mimi najivunia. Nawashukuru sana. Na niseme napongeza. Kuna mambo haya ambayo shirika limekuwa likipata mafanikio, linapata tuzo mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Katika hali yake hii ambayo liko nayo, watu wanatambua, watu wanaofanya assessment wanatambua kwamba shirika hili limepiga hatua. Na wote tunajua 1.2 ku raise mapato kutoka 1.3 billion kwenda kwenye 12 billion, yani ni mara 10 badala ya kutegemea mapato ya LC kutoka serikalini. Hii ni hatua kubwa sana. Ninawapongeza kwa uwekezaji mnaoendelea kufanya katika miradi yenu kwa kununua mitambo ya uchorongaji na uchimbaji. Pia mmetaja kwamba mmepata leseni za madini mbalimbali ikiwemo madini ya kimkakati ambayo yanahitajika sana duniani. Ninapowapongeza pia nataka niwape ushauri kwamba mtengeneze mikakati madhubuti kuanzia uzalishaji katika mnyororo wote, kuanzia uzalishaji mpaka uuzaji, ikiwezekana kutia msukumo pia matumizi ya madini hayo hapa nchini, ili nchi hii pia iwe ni sehemu ianzishe ubunifu wa uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na madini mkakati ambayo yanahitajika sana duniani. Mkiweka mikakati mizuri tutanufaika nao. Tusipokuwa na mikakati mizuri tutawanufaisha watu wengine. Nawapongeza kwa hilo. Aidha, natoa angalizo kwenu katika utekelezaji wa miradi hiyo, hakikisheni kwamba mnafanya vizuri katika kuisimamia. Ndugu mwenyekiti, ni wazi kuwa uwekezaji katika sekta ya madini una gharama kubwa sana, lakini serikali inayo nia ya dhati kuhakikisha kwamba shirika linawekeza na kupata faida. Hivyo basi, ninaungana nanyi na kuwaelekeza hatua, na wakati mwingine tunatamani hata kwenda kuishi huko. Hakuna aliyefanya yale maendeleo na mafanikio zaidi ya watu ambao walijitoa na wakawa waaminifu na waadilifu kwa kazi na majukumu waliopewa. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, narudia tena kuwapongeza kwa kufanya mafunzo mbalimbali kwa wafanyakazi, ikiwa ni pamoja na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, magonjwa yasiyoambukiza na uwajibikaji kwa kazini. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuimarisha nguvu kazi. Ndugu mwenyekiti, kwa vile mimi nimekaribishwa kwa ajili ya ufunguzi, napenda kuchukua nafasi hii. Baada ya kusema hayo, niwie radhi kama itakuwa hotuba imekuwa ndefu na wakati mwingine inakuwa haiko